Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Vijana wa mtaani wanakuambia imeisha hiyo. Yes, Sancho kurejea Man United. Ni kwa nini anarejea? Sababu ni zipi? Basi leo tumekuandalia kwa urefu zaidi, ama unaweza ukasema kwa kina, kuhusiana na yeye kuweza kurudi ndani ya Manchester United. Manchester United. Yes. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ambaye ninazimulika taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wewe unapaswa ama unachotakiwa ni kubonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Siku hii ya leo tuko na habari nzito kuhusiana na mtu mzima kuitwa Sancho ambaye muda si mrefu kurejea Man United. Sababu ni zipi? Habari kamili ni hii hapa. Mabosi wa Manchester United wamesafiri kwenda Ujerumani kukutana na winga wao Jadon Sancho kufanya mazungumzo maalum yenye lengo la kumshawishi star huyo wa England arudi Old Trafford msimu ujao. Sancho aliyesajiliwa na Man United kwa ada ya pound milioni 73 alirudi Borussia Dortmund kwa uhamisho wa mkopo kwenye dirisha la Januari mwaka huu baada ya kutibuana na kocha Erik ten Hag. Lakini siku chache zilizopita kulikuwa na ripoti kwamba Sancho amefuta mpango wa kurudi Man United hata kama kocha Ten Hag atakuwa ameondoka kwenye timu hiyo baada ya kuona Ujerumani ndipo panapomfaa. Lakini kocha Ten Hag anafichua kwamba kumekuwa na vikao baina ya Sancho na mabosi wa timu hiyo wakijaribu kufuatilia maisha yake ya huko Ujerumani na uwezekano wa kumrudisha kwenye timu. Ten Hag alisema na nukuu, tupo kwenye michakato, tumekuwa tukihudhuria mechi ambazo Jadon amekuwa akicheza. Tumemtembelea, tumezungumza naye na tutaendelea na mchakato huo. Mwisho wa kumnukuu. Kikao kilichofanyika kiliwahusu mkurugenzi wa soka anayemaliza muda wake Man United John Murtough na mkurugenzi wa makubaliano ya wachezaji Matt Harvey na ambao walimfuata Sancho huko Ujerumani. Sancho alitibuana na kocha Ten Hag Septemba mwaka jana baada ya kukwepa ama kukweka benchi kwenye mechi ya kipigo kutoka kwa Arsenal katika mchezo wa ligi kuu England. Baada ya mechi hiyo, kocha Ten Hag alieleza kukosekana kwa Sancho ni kwamba hakuonyesha kiwango kizuri mazoezini. Jambo hilo lilimfanya Sancho kujibu kupitia mtandao wa kijamii. Alisema kocha wake ni muongo na kwamba anachokifanya ni kumfanya tu kuwa mbuzi wa kafara. Baadaye Sancho alifuta posti hiyo kwenye mtandao wa kijamii, lakini aligoma kumwomba radhi kocha Ten Hag kwa kile alichofanya kwa kusema hadharani kwamba ni muongo. Alipigwa marufuku kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza, akaambiwa akafanya mazoezi kivyake na wachezaji wa kwenye akademia kabla ya kufunguliwa mlango wa kutokea kwenye dirisha la Januari alipokwenda kwa mkopo kwenye klabu yake ya zamani ya Borussia Dortmund. Lakini tangu alipotua Dortmund, Sancho anacheza kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwenye mechi ya kwanza ya hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ambapo chama lake Dortmund liliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Paris Saint-Germain. Na sasa kocha Ten Hag anataka waweke tofauti zao pembeni baada ya msimu huu kumalizika.
Mdachi huyo alisema na nukuu, kulikuwa na mgogoro, lakini kwanza acha tumalize msimu na kisha tutamalizana na ishu hiyo. Kwa sasa sio muhimu. Ana mechi ya marudiano ya nusu fainali kwenye ligi, hawapo vizuri, na sisi tuna mechi zetu za kumalizia pamoja na fainali ya kombe la FA. Baada ya hapo tutajua. Mwisho wa kumnukuu. Ni wazi Ten Hag ameanza kufikiria namna ya kukijenga upya kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao, akiamini kwamba ataendelea kuwa kocha kwenye kikosi hicho cha Old Trafford. Amekiri kwamba anahitaji kuwa na kikosi kipana baada ya msimu huu kuandamwa na majeruhi wengi. Sasa nikimnukuu anasema kwamba moja ya ishu kubwa ni kukijenga kikosi. Tunahitaji kujenga kikosi chetu kuwa bora na kiwe kipana. Kwenye hilo la wachezaji, Ten Hag ana mastaa wake anaolenga kuwanasa pia, akisema nadhani kila kocha anahitaji kuwa na wachezaji wenye dhamira ya ushindi, akili kubwa na uwezo wa kupambana kwenye mazingira yoyote. Kwenye klabu hii ni kitu cha kawaida kucheza kwenye presha kubwa. Mwisho wa kunukuu. Lakini mchezaji ambaye bila ya shaka Ten Hag atapambana kubaki naye kwenye kikosi ni nahodha Bruno Fernandes, ambaye wiki iliyopita alishtua baada ya kueleza kwamba atafikiria hatima yake kwenye kikosi cha Manchester United baada ya fainali za Euro 2024, yani mwaka huu 2024. Kocha Ten Hag alizungumzia ishu hiyo ya Fernandes akisema na nukuu, hiyo naamini ilieleweka vibaya. Najua yeye ni Manchester United na ana furaha kubwa ya kuwa hapa. Mwisho kumnukuu. Lakini sasa Ten Hag alisema nahodha huyo ni mchezaji wa mfano kwenye kikosi na kuwapa funzo wale wanaoshindwa kucheza kwa sababu tu wanasumbuliwa na maumivu. Nikimnukuu anasema kwamba Bruno ni mpambanaji halisi. Kwa mfano, mwaka jana tulicheza na Brighton kwenye nusu fainali ya kombe la FA akiwa na maumivu makali kwenye enka. Bruno ni mfano bora kwa wachezaji wengine. Mwisho wa kumnukuu. Lakini sasa Manchester United usiku wa jana, usiku wa Jumatatu bwana, ilitarajia kukipiga na Crystal Palace kwenye mchezo wa ligi kuu England. Sasa mambo ndo kama hivyo. Erik ten Hag design kama anahitaji tena huduma ya mtu mzima wa kuitwa Sancho. Yes, Sancho anahitajika arudi nyumbani Manchester United. Sasa huko Borussia Dortmund anakipiga vizuri na ndicho ambacho kimewafanya mabosi mbalimbali wa Manchester United kuweza kumfuatilia kwa karibu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamrudisha Sancho na kuweza kurudisha huduma hiyo kunako viunga vya mashetani hao wekundu, yani Manchester United katika dimba la Old Trafford. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.